Jigonge mwenyewe, bunge wa wananchi Lang'ata. Mimi nataka niongee kuhusu nani, Ruto wetu huyu. Ruto, sisi tunakuomba tafadhali, unaona hii mambo ya pombe hii, ukijaribu usaidie wamama penye kama unaambia watu wawache pombe, ukijaribu uwasaidie venye wanaweza jisaidia kwa maisha, si ati unafuruga watu kwa pombe alafu mwishowe huyu mtu unamuacha na njaa anahangaika. Kama saa hii watu wengi wanahangaika na wengine hiyo pombe ndio imewasaidia. Kama mimi hapa, mimi mwenyewe Jigonge mwenyewe nakumbuka 2006, 2005 hapo hivyo, 2007 hapo, mimi nilikuwa bado naendanga shule. Saa zingine tukitoka shule, sasa mamangu alikuwa anauza pombe. Sasa kuna wakati mamangu kulikuwa na msako ya pombe. Sasa mamangu akashikwa. Kwanza hata askari walimshika na pombe nini na kibuyu yenye ina pombe kabisa, walimshika na chupa yenye inanuka pombe, wakampeleka nao kotini Eldoret. Sijui nakumbuka Mandago ndo alikuwa governor, ndo alikuwa anasumbua sana huko nyumbani. Sasa bila alishikwa na hiyo chupa ya pombe, akaenda akastakiwa, amepatikana na pombe. Unajua kesi ya pombe huwezi kataa, unakubali ingi ndio usikatae uende rumande. Mamangu akakubali, akafungwa miezi 3 na pombe tu na chupa hewa, chupa hewa. Sababu zingine hata maskari wengine wananga huruma, wanakwe. Yaani unajua jaji yeye anasomanga kenye imeenda kotini. Sasa mamangu akashikwa akawekwa ndani. Mimi nilikuwa sasa wakati huo nilikuwa class 3 hapo hivyo. Mimi sasa nikasema sababu kulikuwa na watoto wengine nyumbani wananitegemea. Sasa mimi nilikuwa natoka shule hata nakunywa hiyo kangara hiyo ndo narudi shule. Sababu siku wakati hiyo tena class 3 watu walikuwa wanarudingi shule. Sasa vile nilifika hivyo hivyo nikaamua tu acha nichore tu shule. Mimi ni BC pia sasa nikaanza kuuza tu hiyo chang'aa sasa. Nikaanza kuuza tu chang'aa, hata maskari walikuwa wanakuja nyumbani. Sasa hiyo mamangu alishikwa na mtoto wetu mdogo. Alikuwa hata amemaliza miezi tu 2, mdogo tu. Alafu hata sisi unajua tunanga baba, sisi tunakaanga tu hivyo. Mama ndo baba, mama ndo kila kitu. Si unaelewa tu maisha ya kukaa kwa pombe hivyo ndio inakuanga. Sasa mimi nikaendelea tu kuuza tu pombe nikisaidia watoto wetu, nikibaka kwa watoto nini hivyo. Sasa alafu dada yangu mwingine tukang'ang'ana na hiyo pombe tu, sababu kama ni pombe sisi tumeuza huko kupande huko Turbo huko Eldoret, sisi tumeuza chang'aa. Chang'aa ukitaka hata sasa hata uzuia aje tunauza. Sisi kuna venye tulikuwa tunachimbanga shimo kwa nyumba chini hivi. Hata askari azunguka kwa hiyo nyumba hawezi pata pombe. Sasa kitu yenye mnajaribu kufanya hiyo, hamwezi toboa. Mtu wa kuuza tu pombe tu atauza tu. Sasa hii tu ni vile tena tumekuja kazi ya pikipiki imetubadilisha. Tena maskari ndio tena wanatusumbua. Wanatusumbua. Sasa sisi tunajaribu kuambia Ruto, jaribu kutusaidia venye tutapata hata utusaidie hata kwa vikundi, kwa sacco, tujue vile machama watatusaidia tupate hata insurance, tukue safe. Sababu kama wengine tuko na license, wengine hawana insurance. Jaribu kutusaidia, sisi tunafurugwa, ukishikwa unaitishwa 5,000 na hiyo 5,000 hauna. Sasa hiyo ni saa 12, hata kwa nyumba umeacha watu bure. Sasa mimi najaribu kuambia Ruto, jaribu kuangalia vile utasaidia wananchi, tafadhali tunakuomba. Huyu Kindiki aje, unajua kupasa pasa laana za wamama ni mbaya sana. Mamangu alikaa jela sana, lakini mimi nikang'ang'ana nikauza pombe. Mpaka wazee walikuwa wanakujanga, wananionea tu huruma, wananiwacha. Nilikuwa nauza tu chang'aa. Sasa najaribu kuambia Ruto, jaribu kusaidia wamama. Wakiwacha hii kazi, wajue watasaidika upande gani. Hata hapo kuja hapa Ngong Road, watoto wengi wanateseka, hata waendi shule. Watoto wanabaki wakiombaomba kwa magari, kwa magari, kwa magari. Na tuko na president mwenye alisema yeye ni hustler. Baadaye ajali ya watoto. Mpaka saa zingine unaonea tu mtoto huruma, yani mpaka unasikia hata kulia, yani unasikia design nyingine mpaka una feel sababu kama umepitia maisha ya shida. Kama mimi nimekunywa kangara nikirudi shule, hata busaa nimerudi nikikunywa nikirudi shule. Kama hii mwaka tunatayarisha watoto. Alafu mnasema maneno ya pombe ati hizi nini? Mtu pombe yenye ya kutahirisha watoto ya kufu hiyo busaa hiyo. Ikishafungwa hiyo busaa ati polisi chifu hata mwa kuna chifu alikuja akamwaga pombe yetu wakati fulani. Huyo chifu alianza tu kufura tu miguu tu mwenyewe. Sababu hiyo pombe ni ya kimila, hii ya damu ishamwagika, hiyo pombe ifai mtu achezee. Huyo chifu alibidi akuje aombe msamaha na mahindi gunia 2. Vile aliomba msamaha na hiyo mahindi gunia 2 ndo miguu zake zikaanza kurudi sawa. Sasa mimi naambia tu serikali mchungane sana hiyo wakati tunaenda. Maskari, kama unapenda maisha yako, usijaribu kuguzaguza mambo ya kimila sana. Hii kimila hii kuna venye inafanyangwa. Kimila hata Ruto anajua, hata wakale tunatairi tunaenda kunywa hata huko kwao busaa. Huko kwao Eldoret, huko nini, huko Turbo huko. Sasa mjaribu kuangalia, msikimbilie tu vitu yani haraka haraka. Sasa mmepewa order, mnakimbia tu fua. Utajipata mahali pabaya. Yangu ni hayo tu.